Uasi ulioingia duniani kupitia kwa mama yetu wa kwanza Hawa, baada ya kutembelewa na kiumbe nyoka, tutamchambua sana. Usisahau ile familia ambayo unaenda kuhani msiba, umesikia jirani pale, umesikia mahali kwa ndugu yako au nyumbani kwako mahali fulani, umesikia habari ya msiba, ukaenda ukamkuta baba amebaki na watoto wake na yuko nao, alafu analia analia akiangalia kwenye jeneza, anaangalia maiti ya mke wake, anaangalia watoto aliomwachia, anajiuliza kwa nini Mungu haya? Unamuona mama ambaye alikuwa anamtegemea baba, unamuona mama ambaye alikuwa anamtegemea baba anayewapenda watoto, mume ambaye alikuwa ni mume bora kwa familia. Mama anakaa pembeni ya jeneza, anaangalia maiti ikifunikwa, mwanamume akipelekwa kaburini, watoto wakilia, akikuuliza mchungaji, mchungaji, kwa nini Mungu anaruhusu mume wangu mpenzi ninayempenda namna hii alale? Wachungaji hawana majibu, lakini jibu linapatikana kwenye Biblia. Kiumbe wa ajabu aliyebadilisha umbile akaja katika familia ya Hawa, alileta maafa mpaka leo. Na kwa kweli Hawa hakujua. Nisikilize nikwambie, hata leo wako wadada wazuri, wako wanaume wazuri wameua wake zao, wako wanawake wazuri, wako wanaume wazuri, wako watoto wazuri wanateketea kwa urafiki uliofanywa na hiki kiumbe. Yuko dada analia machozi, yuko dada anateseka leo, amebebeshwa mimba kwa sababu ya shilingi 1000. Wako wanawake wamepata virusi vya ukimwi, wako wasichana wamepokea magonjwa ya zinaa, wako wanawake wameharibiwa vizazi kwa sababu ya shilingi 5000. Ziko ndoa zimevunjika kwa sababu ya bia moja. Wako wa baba wametelekeza miji yao kwa sababu ya chakula cha mama ntilie. Wako wanawake wamevunja miji kwa sababu ya shilingi 100,000, kwa sababu ya kitenge. Hawa aliingiza dunia hii, na ndicho tulichorithi mpaka leo. Aliingiza dunia hii kwenye shida kwa sababu ya tunda, sio 100,000. Sijui lilikuwa apple, zilikuwa chungwa, mimi sijui. Biblia haijasema ni tunda gani, na sio zinaa. Maana wengine wanafundisha mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni sehemu za nini? Sikiliza, hakuna. Lile lilikuwa ni tunda na wale walikuwa ni wanandoa. Ni tunda. Na alikuwa na miti mingi ya kula. Hiki kiumbe hamjakijua. Hatujamjua shetani sawa sawa. Ndio maana tunamchora shetani akiwa na mapembe. Ndio maana shetani anachorwa eti wa kutisha akiwa na mapembe. Hamjamjua shetani. Wewe hizo pembe ni zako. Shetani hajawahi kuwa na pembe. Shetani huwa na mabawa. Shetani ana macho kila upande. Wewe unasema shetani ana pembe, ulimpa. Shida sisi tunadanganywa na movie. Sikiliza, somo hili litakusaidia. Swali linabaki, hivi Mungu ni wa upendo anayeruhusu tupitie haya? Mungu ni wa upendo tu na alitupenda tu, tulijichanganya wenyewe kwa kwenda kufanya maongezi na nani? Na shetani. Biblia inaeleza nini? Dhambi ilianzishwa kwa namna gani? Ilianza namna gani? Katika kitabu cha Yohana wa kwanza 3:8. Sikiliza.
Yohana wa kwanza 3:8.
Biblia inasemaje?
Biblia inasema maneno haya: Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Ndio. Anayetenda dhambi ni wa nani?
Ni wa Ibilisi.
Ehe.
Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Yaani chanzo cha dhambi ni hicho hapo. Maana yeye anatenda dhambi toka nini?
Mwanzo.
Mwanzo.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Ndio. Ehe. Umesikia? Amesema wanaotenda dhambi ni wanani?
Ni wa Ibilisi,
Lakini Yesu akaja kuzivunja kazi za nani?
za Ibilisi.
Ndio maana tuko katika mkutano huu kuendelea kuzivunja kazi za Ibilisi.
Amen.
Katika kitabu cha Ufunuo 12:9, msomaji, yule nyoka wa zamani, huyu nyoka wa zamani wa Edeni aliyetokea Edeni, Ufunuo 12:9
Ufunuo 12 aya ile ya 9.
anasemaje?
Bwana anasema maneno haya: yule joka akatupwa,
Ndio, yule joka akatupwa, yule mkubwa joka wa zamani anaitwa Ibilisi na Shetani.
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote,
Yeye alianza kudanganya kwa Hawa, anaudanganya ulimwengu wote, ndio
akatupwa hata nchi,
akatupwa hata nchi,
na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Ukianza fungu hilo, anasema kulikuwa na vita mbinguni,
Ndio.
kulikuwa na vita mbinguni, na hiyo vita ilipelekea chanzo cha shetani kutupwa. Nitaeleza. Nasikiliza nikuambie, habari njema ni hii: shetani ametupwa.
Amen.
Shetani ametupwa, hana namna tena.
Amen. Amina.
Shetani hana nafasi, ametupwa.
Amen.
Hiki kiumbe kinachotesa dunia kina muda mchache. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari njema ni hii, pamoja na mambo anayofanya ameshatangaziwa ole, ametupwa. Kitu kinachotupwa ni kama uchafu, takataka. Ndiyo maana shetani amebeba uchafu.
Kweli.
Ukisoma katika Biblia anasema mapepo machafu. Hivi unaelewa uchafu ni sawa na kinyesi. Ndiyo maana shetani kwenye kapu lake, niliwaambia tusijipendekeze kwa shetani.
Kweli.
Shetani ana biashara yake, alifukuzwa mbinguni.
Kweli.
Biblia inasema alitupwa na likapu lake. Hilo likapu limejaa uzinzi, limejaa wizi, limejaa uchonganishi, limejaa kila aina. Anatembea nalo, anapiga biashara, anakuambia sikiliza, unajua zinaa ni tamu. Anawaweka wadada poa barabarani, anaweka watu wanakaa nusu uchi, akitangaza biashara zake, anatangaza matangazo ya pombe, anarembesha, anakuambia yaone maisha katika mwanga bora, ukinywa hiyo unakwenda. Hakuambii kwamba zinaa itakuchota utakufa kwa ukimwi. Anakuambia kuna na kondomu iko hapa namna fulani hivi, ukienda baadaye anakuambia toa hivi, weka pembeni. Unaiba mke wa mtu, mimi nakwambia unaiba mke wa mtu, akwambia unaenda kukatwa shingo, lakini wakati umeiba mke wa mtu huko ndani na mke wa mtu anaenda anastua pepo moja linaenda linamwambia yule baba, sikiliza, jamaa ameiba mke wako, nenda. Yaani sasa unafika pale uko na mke wa mtu kwa chumba, mwanamume anagonga mlango ngongo ngongo, shetani anasema yes, na aliyeshawishi kwenda kuiba mke wa mtu shetani, alafu anakubananisha, shingo linakatwa. Yule ameletwa ili auwe, akamatwe kwa dhambi ya kuua, na wewe pia ukamatwe. Wote ameweka kwenye kundi. Huyu amesababisha hasara kwa kuua, kifungo, familia inateketea, huku wewe uliyeiba familia kule inagawanyika. Anagawanya gawanya, anatesa dunia. Kiumbe kilichotupwa, nyoka. Nyoka unamwekea mapembe, ujui. Nyoka, jina lake nyoka. Tena nyoka wa zamani. Nyoka wa zamani. Shetani ana majina. Shetani anaitwa pia Ibilisi, ndiye mwanzilishi wa dhambi, chanzo cha dhambi. Bila ya maandiko Chanzo cha uovu kisingejulikana.
Kweli.
Kama sio Biblia kutufunulia tusingejua.
Kweli.
Tunamfahamu sana, maana maandiko yamemfunua na alitoka wapi na anafanya nini, na amekuja huku duniani kwa malengo, anapambana na ufalme wa Mungu. Na ndio maana Biblia inafunua wazi namna alivyotokea. Shetani alikuwa akiitwa nani kabla ya uasi? Alikuwa akiishi wapi? Ni vizuri tuangalie katika Isaya 14:12 jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni. Shetani alikuwa mbinguni. Isaya 14, msomaji, fungu la 12. Usimchukulie shetani poa, mimi nikwambie sasa.
Isaya 14 aya ile ya 12.
Hiki ni kiumbe kilichokuwa mbinguni.
Isaya 14 aya ya 12, neno la Bwana linasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni.
Alianguka kutoka wapi?
Mbinguni.
Mbinguni.
Ewe nyota ya alfajiri.
Ewe nyota alfajiri.
Mwana wa asubuhi.
Mwana wa asubuhi.
Jinsi ulivyokatwa kabisa.
Amekatwa kabisa.
Ewe uliyewaangusha mataifa.
Ewe uliangusha mataifa.
Nawe ulisema moyoni mwako.
Alisema moyoni namna gani?
Nitapanda mpaka mbinguni.
Nitapanda mpaka mbinguni.
Nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
Ndio.
Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano.
Ndio.
Katika pande za mwisho za kaskazini.
Anasema maandiko yanafafanua ya kwamba shetani alikuwa mbinguni. Shetani alikuwa malaika, kerubi. Shetani alikuwa, ukitoka Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ukitoka Mungu mmoja, shetani alikuwa anafuata. Na sasa siku moja akatafuta kujiinua, kiburi kikamjaa, akataka kuwa juu zaidi ya Mungu. Shetani hakutaka tu kuwa sawa na Mungu, bali alitaka kuwa juu ya Mungu. Kila kijiinuacho juu ya Mungu kinachukua tabia ya shetani. Ukisikia mwanadamu anayejitangaza ya kwamba yeye ni Mungu, anachukua tabia za shetani, kwa sababu shetani ndiye alisema ninainua kiti ampindue Mungu. Unaposikia serikali mbalimbali zinapinduana, ni tabia ya shetani iliyoingia ndani ya wanadamu, kutaka madaraka, kutaka vyeo. Watu wanauana kwa sababu ya vyeo, watu wanawekeana sumu kwa sababu ya vyeo. Dunia inakosa amani. Unasikia vita kule Kongo, unasikia Somalia, unasikia mahali mahali, vita kila mahali. Watu wanatafuta madaraka, watu wanatafuta vyeo, kwa sababu baba yao shetani ni muasisi wa kusaka vyeo, ni muasisi wa kutafuta position. Yeye anataka apande juu, haridhiki. Alikuwa malaika mkubwa, lakini haridhiki. Wale ambao wana tabia ya kutoridhika, ni kiongozi mahali fulani, haridhiki, anataka awe juu zaidi ya mwingine, anaenda kwa wachawi kummaliza mwingine. Hiyo ni tabia ya shetani. Alitaka kuinua kiti juu ili ajiinue zaidi ya Mungu. Sasa sikiliza, jana nilisoma nikasema hakuna Mungu mwingine. Mungu hatampa mwingine utukufu wake. Wewe ukitaka ukosane na Mungu, jitangaze leo mimi ni Mungu, utakufa asubuhi yake. Yaani wewe unaita wewe Mungu, eh? Unamfahamu Mungu au wewe unamsikia kwenye magazeti? Milima hii unayoiona akiingurumisha hapa, wote tutakimbia. Akishusha radi mbili tu. Kawaulize wana wa Israeli vizuri wakuhadisie. Siku moja alimwambia Musa, hivi Musa, wewe kwa nini unaongea tu na Mungu, unaongea tu, hata sisi tunataka tuongee naye. Akamwambia sawa, ngoja nikamuulize. Akaenda akamuuliza, alafu Mungu akamwambia waambie wajitakase alafu waje. Siku walivyoenda kwenye ule mlima, wanakaribia, Mungu kabla hajashuka akatuma malaika tu. Ile kitendo cha malaika kuja, yani ile tu ving'ora vya rahisi kupita, si mnajua ile king'ora kinapita alafu yale magari ya maskari, si unajuaga ile? Yani ile tu malaika kufanya usafi kwa mlima. Hey, hey. Wajamaa wakasema Musa, hiyo imetosha, tumeelewa.
Hatutarudia tena Musa, nenda kaongee naye, sisi tutakusikiliza Musa, tumekuheshimu kuanzia leo. Hawakurudia hiyo tabia. Eti tunataka tuonane na Mungu na sisi. Wewe unaenda peke yako na sisi tunataka. Aha, njooni. Hey. Walipokaribia mlima, kawaulize wana wa Israeli watakwambia vizuri. Walipofika hawakurudia. Wewe soma Biblia kama kuna mahali pengine walidai tena. Habari njema, wakati habari njema ikihubiriwa, watu wa Mungu walipopokea ubiri lile tamu na habari njema ikawafikia. Luka anaripoti, Yesu anasema aliona akishuka kama umeme.
Luka 10 aya ya 18, neno la Bwana linasema, akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Ndio. Ndio.
Tazama, nimepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ile adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Ndio. Ndio. Yesu Kristo ana mamlaka juu ya shetani. Shetani afurukuti kwa Yesu.
Amen.
Hiyo ndio habari njema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo usiwe na mashaka ukamuogopa hiki kiumbe, ila uelewe unapaswa kuwa na Yesu ndani yako.
Kweli.
Ukiwa na Yesu ndani yako una usalama. Katika kitabu cha Ezekieli 28:14 anasemaje?
Ezekieli 28.
Ndio.
Ezekieli 28.
Ndio, 14.
Ezekieli 28. Ninaenda kusoma mtumishi. Ezekieli 28 aya ya ngapi?
14.
Aya ya 14. Neno la Bwana linasema hivi:
Ndio.
wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye,
Ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta ufunikaye.
nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Ndio.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Ehe.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Ndio. Yaani Biblia inaripoti vizuri. Inasema shetani alikuwa wapi? Mbinguni. Akatembea huko na huko. Alikuwa kerubi anayefunika. Alitembea katika mawe ya moto. Sikiliza, huyu hakuwa wa kawaida. Hata siku uovu ulipoonekana ndani yake, uovu ulianza kumea ndani ya shetani kidogo kidogo, na akaanza kutengeneza kitu kipya mbinguni. Akaanza kutengeneza tabia isiyokuwepo mbinguni. Akaanza kuingiza manunguniko mbinguni. Akaanza kuingiza uchochezi mbinguni. Akaanza kutaka kuleta mageuzi mbinguni. Akataka kuleta ushoga mbinguni. Akataka kuleta ujambazi mbinguni. Akataka kuleta uzinzi mbinguni, ulevi mbinguni. Mungu wa mbinguni alimkanya shetani kwa uovu huo uliokuwa unainuka ndani yake. Shetani alikataa. Na Biblia inaripoti kwamba alitupwa kwa sababu alikataa kile kile alichoambiwa. Hivyo Ufunuo katika kitabu cha Ezekieli 28, Biblia inatueleza hiki kiumbe kilitoka huko juu.
Kweli.
Na hivyo usikitafsiri kuwa na mapembe na mweusi na meno marefu kama ya tembo. Wewe usimtafsiri hivyo Ibilisi. Ndio maana tunashambuliwa na shetani, tunateswa. Unamtafuta yuko wapi shetani, humuoni. Maana mbinguni viumbe wa mbinguni hawaonekani, na hiki kiumbe kilitoka mbinguni leo kinatushambulia, ila ukioni. Anatuma mtu kuharibu mji wako, ni yeye shetani. Ila wewe unapambana na jirani, unaambia jirani huyu ni mbaya, anakutengenezea chuki, anakuwekea mipaka na ndugu zako, unakorofishana na mke wako, hujui ni shetani amekufuata. Lucifer alitoka wapi? Alikuwa na cheo cha namna gani? Tumesoma katika kitabu cha Ezekieli 28:14, na anaeleza vizuri. Alikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Alikuwa anakitia muhuri.
Biblia inasema wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Mnasikia hapo? Amejaa hekima. Alikuwa na, ndio maana alikuja kwa ujanja bustanini.
Kweli.
Alafu usifikiri shetani ni mubaya kama mnavyodhani. Ndio maana ukikuta vile vidada vile vinapita, vinakuja vinafanya biashara fulani, tudada fulani hivi. Wewe ulishawahi kuwaona ukafikiri kwamba wale ni wabaya? Ameamua kuingia kwao, kuwatumia kwa namna fulani. Na Yesu anawaita wamkatae shetani, wamrudie. Maana shetani si mweusi kama unavyomchora wewe na meno ya tembo. Eti mnasema mkanyage kanyage. Rahisi hivi. Kuna wamoja wakachukua fimbo wakaanza kutandika ardhi, wanasema wanamchapa shetani. Wanachapa, wanasema chapa shetani, chapa shetani. Wanachapa ardhi. Unamchapa shetani, wewe unachapa hapa chini unasema unamchapa shetani. Unamfahamu shetani, wewe ndio unamchapa. Shetani huwa anachapwa na Yesu. Haleluya.
Amen.
Shetani huwa anachapwa na Yesu. Yesu peke yake ndiye humchapa shetani.
Amen.
Shetani hanachapwa na Yesu. Shetani huwezi ukamfuata wewe mwanadamu mdhambi. Mfuate uone. Kwa wale watu watoto wa Skewa walienda wenyewe, aliwatandika. Shetani anawezwa kwa jina la Yesu peke yake. Katika kitabu cha Ezekieli 12 mpaka 15 anamueleza alivyokuwa. Lucifer alikuwa malaika aliyeumbwa na Mungu, alikuwa mkamilifu katika hekima na uzuri, na alisimama karibu na kiti cha enzi cha Mungu.
Amen.
Wala hakuwa shetani, wala hakuwa nyoka, alikuwa malaika mzuri tu, ila uovu ukaonekana. Ni jambo gani lilitokea katika maisha ya Lucifer lililomfanya aasi? Kisha alifanya dhambi gani na kukufuru? Katika kitabu cha Isaya 14, 13 na 14 anafafanua, moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Alijiinua, akaharibu hekima yake kwa sababu ya mwangaza wake.
Kweli.
Ezekieli 28:17, nawe ulisema moyoni mwako, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za mbinguni, nami nitafanana na yeye aliye juu. Hiyo tabia hiyo ndiyo iliyoonekana kwa shetani, tabia ya kujiinua, kiburi, wivu, kutoridhika na kujiinua nafsi viliinuka katika maisha yake. Lusifa aliamua kumuondoa Mungu katika kiti chake cha enzi ili aweze kutawala yeye na kudai kuwa yeye ndiye aabudiwe. Ulikuwa ni uhaini wa hali ya juu kabisa.
Amen.
Na leo ameleta tabia hiyo duniani. Ule uhaini aliyotaka kuufanya mbinguni ameuleta duniani. Ndio maana amepitia kwa wanadamu, akawashawishi wanadamu wampigie magoti, wamwabudu, wakidhani ni mtu wa kawaida wanayemfanyia vitu hivyo. Kumbe ni yeye nyuma ya pazia wanayempa heshima. Ukishaona mwanadamu anayedai kupigiwa magoti, ukishaona mwanadamu anayedai kuabudiwa kama Mungu, shetani yuko nyuma yake. Maana Ibilisi ndiye aliyetaka hizi sifa. Habari za kupigiwana magoti kwenye ibada, habari za kutafuta heshima ya Mungu. Mungu atabaki kuwa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kulitokea nini mbinguni baada ya Lusifa kuasi? Katika kitabu cha Ufunuo 12 fungu la 7 na 9 tumeeleza ya kwamba vita ilitokea mbinguni, na ndipo huyu Lusifa akatupwa pamoja na malaika zake. Walikuwa wengi wa kutosha, wakatupwa, wakafukuzwa mbinguni, wakaja duniani. Kulikuwa na vita mbinguni. Yule joka alitupwa, nyoka wa zamani kama nilivyosema, walitupwa duniani. Fungu hili ulichukue, Ufunuo 12:7 na 9. Ni vita iliyoanzia mbinguni.
Sio vita iliyoanzia duniani, ni vita iliyoanzia mbinguni. Kutoridhika kwa Lusifa kulizaa uasi wa wazi dhidi ya Mungu, na theluthi ya malaika walikwenda pamoja naye. Kama shetani amefanikiwa kuharibu theluthi ya malaika, wanadamu wasiokuwa na Mungu hali yao itakuwa namna gani? Kama kiumbe hiki kiliweza kuteka theluthi ya malaika huku duniani, kama taifa la Mungu, kama watu ambao tuko katika nyakati za siku za mwisho, katika kipindi cha mwisho, tusipojisalimisha kwa Yesu, shetani atatufanyaje? Ndio maana unaona uasi unazidi kupanda juu, unaona mambo yanabadilika tu, mambo yanazidi kuwa hovyo, wazazi wanadharauliwa, maneno ya hekima yanapuuzwa, tabia za kishenzi zinaendelea, ushenzi unaendelea, ulevi unazidi kupata nguvu, uzinzi na ukahaba unazidi kuenea, kwa sababu mapepo yaliyotupwa yanaendelea kufanya kazi na yanasubiri kuchomwa moto, na hivyo anatengeneza makundi makundi ya kwenda kuchomwa pamoja naye. Yeye ameshatupwa, hana lake tena, hawezi kurudi mbinguni tena. Lakini mimi na wewe tunayo nafasi bado ya kurekebisha maisha yetu.
Amina.
Makao ya shetani kwa sasa yako wapi? Makao ya shetani yako duniani. Maana maandiko yanaeleza wazi alitupwa duniani. Unajua watu wanatafsiri tofauti, wanasema shetani anakaa kuzimu. Sikiliza nikwambie, shetani hukaa hapa. We kama una makao ya shetani mengine, shetani anakaaga hapa. Biblia inasema alitupwa hapa, kwani hao alikuwa anakaa kuzimu? Alimfuata shetani, alimfuata Hawa hapa hapa. Unajua shida ni kwamba watu wanatafsiri Biblia tofauti. Maana ya kuzimu ni nini? Ni sehemu yenye kimya. Sasa shetani anakaa sehemu ya kimya. Na hivyo watu wanajua kuna mji na wanafundisha kuna makao ya mashetani baharini. Na kuna simulizi nyingi sana. Watu wanasema mimi nilikuwa si Freemason, mimi sijui nilikuwa nini, nikaenda nilikuwa. Sikiliza nikwambie, hizo story hizo achana nazo. Yeye aligeuzwa macho, akaonyeshwa viini macho kwa sababu alimkubali shetani. Hakunaga cha majumba. Shetani ana uwezo wa kujigeuza hapa akawa kiumbe tofauti kabisa. Alafu wewe akakuonyesha, unasema nilienda nikapita baharini. Hizo ni hadithi, huwezi ukanisimulia nikusikilize sana. Mtu ambaye ulichukuliwa na shetani kuonyeshwa sinema za shetani, alafu ndio watu wanasikiliza makanisani sinema za shetani kwamba ana miji baharini. Wewe umjui alivyo muongo na shabiki wa uongo, hudanganya watu ukaa baharini ili watu wasijue anaishi hapa. Kama shetani haishi hapa, maovu yanayofanyika duniani hapa yanafanyikia baharini. Amina, wauliza, kama shetani anakaa baharini na kuzimu, si huku tungekuwa salama? Sasa hapa kila siku ni shida. Na huwa asikiliza mchana sasa hivi hapa watu wana biashara pale pale mjini. Shetani na malaika zake wako mjini, wanadhulumu watu, wanatengeneza kuiba hapo mjini hapo. Ngoja nitoe mfano mzuri. Dar es Salaam au Arusha, watu wanatoka wanaenda makazini, mapepo nayo yako katikati ya mji yanawashughulisha. Wakipanda magari, wakifunga maduka, anaama nao kwenda majumbani kwao. Wakifika majumbani, mtu ametoka kwenye biashara, akifika nyumbani mapepo yamejipanga. Yeye ametoka kwenye biashara. Mwalimu akiwa shuleni, wanafunzi wengine wanakuwa korofi, wengine wanavuta bangi, anashughulisha watu.
Shetani ana watu matita matita, wengine ameweka katika kuvuta bangi, wengine wanauza mirungi, wengine madawa ya kulevya. Anawatumikisha wakiwa kuzimu, anatumikisha wakiwa hapa duniani. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie, yupo hapa ila haonekani, na anafanya vita dhidi yako wewe na mimi. Na shetani hana rafiki. Shetani hana rafiki. Wewe unafikiri ni rafiki yako. Na wale wanaokunywa pombe wanaambiana sisi kwa upande wetu bwana, sisi tunapendana. Nisikilize nikwambie, hao hao wanaopendana akisha walevya, wakilewa wanapasuliana chupa, wanapigana, wanang'oana meno, huwatoa vilabuni wakiwa wamelewa akawavunja miguu, huwatoa vilabuni wakiwa wamelewa wakaendesha magari, wakaanguka na magari wakafa. Ni marafiki wa shetani aliyowasaliti. Wale wanaojifanya ni wachawi, wanaoruka na ungo, wanasema hey, si tumeamua kufanya kazi kwenye utawala wao. Huwaaibisha kila wakati, huwasaliti. Shetani si rafiki, ni adui wa mwanadamu.
Kweli.
Usijipendekeze kwa shetani. Shetani yupo na anatembea na wala hana pembe za kutisha kama unavyodhani. Makao ya shetani ni duniani na jehanamu inamsubiri. Sasa kuna watu wanafundisha kwamba shetani yuko jehanamu anateseka. Shetani bado anajua moto upo, ila kwa sasa hakuna hiyo moto. Moto unakuja. Moto wake upo na anajua atachomwa. Ndio maana hata siku moja alimuuliza Yesu, sasa umekuja kunitesa, usinitese sasa hivi, ngoja kidogo. Akamuomba. Shetani anajua ataangamizwa kwa moto, na Biblia inasema dunia imewekwa akiba kwa moto. Shetani anajua atachomwa, ila mwanadamu, neema ya Mungu iokoayo wanadamu imefunuliwa.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Shetani hakai kule jehanamu kama wengi wanavyofikiri. Anawachukia wanadamu na lengo lake ni kumuumiza Mungu kwa kuwaangamiza wanawe. Anapotutenda mambo mabaya, anaumiza moyo wa Mungu. Ni sawa na mtu anayekuchukia wewe aliyetumwa na ibilisi hivyo, alafu anapomfanyia mtoto wako, mke wako, anakuumiza. Ndivyo anavyofanya ili aumize moyo wa Mungu. Mungu aliwazuia Adamu na Hawa kutokula matunda bustanini ili wawe salama, lakini adhabu ya kuvunja jambo hilo ilikuwa ni mauti. Na shetani akaja akaingia katika moyo, akaingia kwa Hawa na wakakubaliana kula matunda Mungu aliyokataza. Katika kitabu cha Mwanzo 2:17 utakuta maagizo ya Mungu yaliyokiukwa. Mungu akiwapa maelekezo katika Mwanzo 2:17, lakini katika Mwanzo 3 utakuta agizo lile likipuuzwa, na ndipo shida ilipoingia. Kula kipande cha tunda kilisababisha maafa makubwa kwa dunia hii. Na hivyo, kwa nini Adamu na Hawa waliondolewa bustanini? Sikiliza, Mungu aliwaondoa Adamu na Hawa bustanini kwa wema wake na kwa upendo wake. Maana angewaacha bustanini wakala matunda mti wa uzima, wangeendelea kuteseka mpaka leo. Lakini tunapata majibu mazuri. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hatendi, kwake huyo ni dhambi. Katika kitabu cha Yakobo 4:17, dhambi ni uasi. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi.
Dhambi ni uasi.
Hawa walifanyika waasi mbele za Mungu. Na ndio maana tunaendelea kujifunza kwamba Mungu alimtuma mwanawe kwa upatanishi. Waliingiwa na dhambi ya uasi. Uasi shetani aliyokuwa nao ukaingia katika moyo wa wanadamu. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Rafiki yangu mpendwa, ninapomaliza, anayetenda dhambi, Yohana wa kwanza 3 amesema 8, ni wa Ibilisi. Nisikilize, nitaendelea na somo hili kesho. Nisikilize nikwambie, anayetenda dhambi ni wa Ibilisi.
Lakini Yesu alitumwa na Mungu kuja kuzivunja kazi za Ibilisi. Na kwa sababu hiyo, jioni ya leo, chagua kuwa upande wa Mungu uwe salama.
Amen.
Ninakualika mpendwa msikilizaji uliyenisikiliza jioni ya leo na uliyepo katika viwanja hivi, ninakualika kuwa upande wa Mungu, upande ulio salama, upande ambao siku ya mwisho tutakuwa salama pamoja na Baba yetu wa mbinguni. Ni vyema kuwa upande wa Mungu, maana upande wa Mungu kuna usalama. Upande wa shetani hakuna usalama, kwa sababu shetani ametupwa kutoka katika mbingu iliyoandaliwa. Shetani hawezi kurudi tena mbinguni, ila mimi na wewe tumeandaliwa kuingia mbinguni. Mbinguni hujawahi kuingia, lakini Yesu Kristo ametuandalia mahali. Anasema katika kitabu cha Yohana 14, anasema msifadhaike mioyoni mwenu, ninaenda kuandalia. Naenda kuandalia, nikimaliza nakuja kuwachukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anakuja tena. Yesu mkombozi wa ulimwengu yuaja tena. Anakuja kukuchukua wewe, anakuja kunichukua mimi. Wale waliomkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, waliozikataa kazi za shetani, waliokataa mipango ya shetani, wakaungana na Kristo. Jioni ya leo ninao wito kwako, ukiwa nyumbani, ukiwa mahali fulani, kuzikataa kazi za shetani, kukataa wivu, kukataa chuki, kukataa ubinafsi, kukataa uchoyo, kuungana pamoja na Kristo. Wewe kama umelemewa na mitego ya shetani, amekukamata, amekufunga na umelemewa kabisa, unajua wewe umefungwa na kifungo cha shetani, na Yesu jioni ya leo anataka kukuweka huru. Ukiwa kule nyumbani, simama. Ukiwa katika mkutano huu unahitaji neema ya Yesu, simama, Yesu akupiganie. Yesu yupo mahali hapa, mkombozi wa ulimwengu, anataka akupatanishe na wewe.
Amen.
Anataka akupatanishe wewe na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu wetu yeye mwamba, kimbilio taabuni, msaada kwenye shida ulio karibu sana.
Anataka akupatanishe, anataka akutoe mahali fulani. Umelemewa, umelemewa. Kama umelemewa, iko njia moja: Yesu Kristo, tumaini la ulimwengu wote.
Mwamba wetu kutupumzisha, ukivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia,
Haidhuru una hali gani, Yesu anakuita. Yesu anakuita mama, Yesu anakuita baba, Yesu anakuita kaka, Yesu anakuita dada, Yesu anakuita.
kimbilio taabuni.
Kataa shetani na ila zake.
Mchana usiku yule, kimbilio taabuni.
Yesu anakuita mama, wewe ulielemewa, Yesu anakuita. Yesu anakuita kaka,
Hivyo hatutaogopa, kwani yu karibu sana.
huenda umelemewa, sijui unateseka na nini, sijui ni nini kinachokutesa, sijui. Mungu anajua.
Mwamba
Jioni ya leo mkubali Yesu, toa maisha yake kwake,
wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi
maana Jumamosi tutakuwa na ubatizo mkubwa tu. Yesu anakuita.
katika njia, kimbilio taabuni. Iwayo yote yetu, kimbilio taabuni.